Taarifa za mauaji hapa jijini Dar es Salaam zimetawala sana katika vyombo vya habari weekend hii. Tukianzia na tukio la kule Mbezi Makabe, ambapo mwanamke mmoja alimchomea ndani mpenzi wake kwa petroli na kusababisha kifo cha mtu huyo. Lakini vile vile jana jioni, taarifa nyingine ya kusikitisha kabisa ni kuhusiana na mwanaume mmoja ambaye jina lake anaitwa Alex Koroso, ambaye amemuua kijana mwingine aitwaye Gift, ambaye alikuwa ni fundi wa magari katika baa moja inaitwayo Lemax huko Sinza. Sasa tukio lenyewe kwa mujibu wa mashuhuda pamoja na RPC Kinondoni ambaye ameeleza tukio lenyewe lilivyokuwa. So Alex yeye inaonekana ni mteja mzuri sana wa hiyo baa. Sasa jana alikwenda pale mida ya saa 4, na kwa mujibu wa kamanda wa polisi ni kwamba alikuwa ametoka Elements. Kwa hiyo amekesha, amekula mtungi huo kuanzia Ijumaa na akaamkia Jumamosi hiyo saa 4 pale Lemax. Kwa hiyo amefika pale alikuwa ashalewa, na kwa mujibu wa manager wa hiyo baa sasa akawa anaeleza kwamba mbwembwe zake zilikuwa zimekwisha anza asubuhi ile, akiwa na waamrisha wahudumu akipiga kelele, na manager wa baa hiyo amemuelezea kwamba Alex ni mtu ambaye ni wa hivyo siku zote, ni mtu ambaye akifika pale atajigamba kwamba ana pesa, anamiliki bastola, unajua ana maisha mazuri na vitu kama hivyo. Yaani kweli alikuwa na maisha mazuri sana. Kwa hiyo alipofika pale fujo zilikuwa ni hivyo na kadhalika. Sasa baadaye nadhani sasa damu ilivyochemka zaidi ndo akaanza kutishia watu bastola. Na by the way, kabla ya hapo alipita kwenye sehemu ya kwenye garage moja ambao wanawekaga seat cover na vitu kama hivyo. Kijana mmoja ambaye vile vile amehojiwa na ITV amesema kwamba alianza mbwembwe zake akiwa nao pale, akachomoa bastola na watishia pale. Yule kijana akamwambia sio vizuri, unajua kitu kama hicho kukitoatoa ni kama vile unahatarisha usalama wa watu wengine. Hakumsikia, lakini ndio hivyo sasa akaenda kwenye ile baa akawa anafanya hizo vurugu. Kilichotokea ni kwamba kulikuwa na watu ambao wanamsihi pale. Alikuwepo mtumishi mmoja wa serikali pale akamwambia acha bwana unachokifanya, na kweli akawa ametulia, lakini baadaye akaliamsha tena. Sasa kilichotokea ni kwamba huyu Gift yeye alikuwa anakuja pale, kwa mujibu wa mashuhuda alikuwa anakwenda kula pale. Sasa wakati anaingia, jamaa ndo anapiga risasi, ikawa imempata moja ya mguu. Unaona? Ilipompata mguu sasa pale ndo varangati limekwisha anza, kila mmoja anatafuta sehemu ya kwenda kujificha ili aokoe maisha yake. Manager anaeleza vile vile kwamba sasa ilipofika hiyo stage ni kwamba hata yeye mwenyewe tayari ambaye alikuwa kama amesharushiana maneno hivi, akawa amewachukua baadhi ya wateja wakawafungia sehemu kwa sababu aliona sasa imekuwa hatari. Na anasema wakati wako katika purukushani za kumkwepa, Alex akapiga risasi kumlenga yule manager. Manager ikawa imepita juu ya kichwa chake, kwa hiyo akawa amekwepa, lakini asingekwepa manake ilikuwa impige ile risasi. So baada ya hapo anasema yule Gift alikuwa ameshaanguka pale chini, akamfuata akampiga nyingine tena ya tumboni. Baadaye wakati Gift anagaragara pale kwa maumivu, akawa amempiga nyingine ya kichwa, kwa akampiga risasi tatu, ya mwisho ile ya tatu ndio ikawa kama imemmaliza kabisa. So baada ya hapo sasa watu wakawa wanajua, yani ni kama movie inaendelea. Kwa hiyo kila mmoja kelele na nini pale pameshakuwa hatari sana. So yule manager anaeleza kwamba akawa amemuona Alex amekwenda kwenye sehemu pale pale kwenye baa akakaa na akachukua ile bastola yake, of course alikuwa nao mkononi bado, akawa ameweka shingoni akajipiga. Kwa hiyo amejipiga chini ya kidevu huku shingoni, ikatokea yani ikafumua ubongo wake. Kwa hiyo kifo chake ndio kikawa kimefikia hapo. Kwa hiyo ni tukio ambalo kikweli watu limewashangaza, limewashtusha mno. Hilo ndilo linalofahamika. Sasa mimi nimefanya uchunguzi hapa, nikawa nimetafuta account ya Instagram ya Alex Koroso. Sasa nimegundua kitu ambacho kimenishangaza. Tarehe 23 ya mwezi wa 6 mwaka huu, Alex amesherehekea miaka yake. Of course alikuwa na miaka 37, something like that. Kwa hiyo amesherehekea birthday yake hiyo tarehe 23 ya mwezi wa 6 mwaka huu. Kwenye picha ya hapa sasa unamwona Alex akiangalia hii birthday cake ambayo imeandikwa happy birthday Alex. Halafu nyingine keki ambayo ni nyeupe, katikati ya ile keki yake kuna picha ya bastola. Sasa hii inaonesha kwamba kwake Alex bastola kilikuwa ni kitu akipendacho sana. Yani it was his favorite thing.
Na ndio maana muda wote alikuwa anajigamba kuwa anamiliki bastola, anaitoa, anawaonesha watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa picha hii ya birthday ambayo imeonesha kwamba moja ya keki yake ilikuwa ni ya bastola, yani inaleta maswali mengi sana kwamba hiki ndio kifaa ambacho alikuwa anakipenda, ndio kifaa ambacho kimemuua, of course kwa kujisababisha mwenyewe, lakini vile vile kimesababisha mauaji ya Gift ambaye ni mtu ambaye hakuwa na hatia kabisa. Kwa hiyo nimesoma hapa comments hapa, watu wanamtakia happy birthday, happy birthday, happy birthday. Sasa kwa sababu watu wametafuta vile vile hii account yake Instagram, kuna comments mpya ambazo zinaongea vile vile kuhusiana na hili swala. Kwa mfano huyu anasema alikuwa anaipenda haswa mtihani sana, kwa maana ile bastola. Yaani hizi ni comments mpya sasa za sasa hivi. Alafu huyu hapa anasema, ha, keki ya bastola, Mchaga wa wapi huyu? Mbona Wachaga hawapo hivyo? Mungu akusamehe dhambi zako. Alafu huyu anasema, da, this word though. Du, kesho yetu ni mtihani. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Huyu anasema, hii post imefufuka tena, wabongo mna mambo. Huyu mwingine anasema iwe fundisho kwa wengine wanaomiliki chuma cha moto, starehe na pisto wapi na wapi, au ndo ilikuwa tambiko lako? Kwa hiyo watu wanashangaa sana, wamekwenda kwenye hii page ama hii post ya birthday ya Alex ambayo ina picha ya pistol, na kikweli imeshangaza sana. Sasa nimepitia vile vile picha zake zingine, inaonekana alikuwa ni mtu aliyefanikiwa sana, kwa sababu picha nyingi kama ambavyo unaziona ni zile ambazo zinamuonesha akiwa amesafiri kwenda Uturuki, na kuna picha moja amepiga ya zamani kidogo ambayo yupo na kocha wa zamani wa Manchester United Van Gaal. Kwa hiyo ni wazi kabisa alikuwa ni mtu wa safari nyingi kutokana na biashara zake. So taarifa ni kwamba biashara zake, alikuwa na duka Kariakoo, naona duka la vitu mbalimbali, alikuwa amefanikiwa sana. Vile vile Juni 11 mwaka 2020 naona alikuwa ni mtu wa kusherehekea sana birthday yake. Hii ni keki yake nyingine ambayo ilikuwa ya kawaida, haikuwa na pistol. Sasa sijui hii ni pistol alinunua mwaka huu ama alikuwa nayo kipindi kirefu. Kwa hiyo ni maswali mengi sana kikweli ambao watu wanajiuliza kuhusiana na kwa nini ameamua kufanya hivi. Ni tukio linalowashangaza na kuwashtua watu wengi sana kwa hiki ambacho amekifanya. Na of course tunailaumu pombe ambayo imemfanya afanye maamuzi ya kushangaza ya kukatisha maisha ya Gift, lakini yeye mwenyewe. Kwa hiyo familia zao, unajua Alex alikuwa anategemewa na watu wengi, lakini ndio hivyo tena, imekuwa hivyo. Basi naamini pia taarifa sahihi itakapotoka kutoka kwa polisi, achilia mbali ile RPC ambayo alisema tu pale katika tukio, bila shaka kamanda wa polisi pengine jijini Dar es Salaam atakuwa na taarifa tofauti zaidi kuhusiana na mambo yote haya. Ushauri tu ambao unaweza kutoa hapa ni kwamba ni ngumu watu kuacha kutumia pombe, lakini nadhani ni vyema sana kunywa kwa kiasi, au sio? Kama huwezi kabisa kujizuia, of course ningesema kwamba usinywe, lakini well, tunajua kwamba pombe inanyweka sana. Kwa hiyo nadhani ni kuwa makini kwa namna ambavyo unaitumia.